Unyanyasaji wa kijinsia una maana ya manyanyaso ambayo yanaweza kutokea kati ya me na ke, kwa maana kwamba ya mume au mke, yaani jinsia ya kike ama jinsia ya kiume, pale ambapo mmojawapo atakuwa anamfanyia vitendo visivyo sawa mwingine. Yanaweza yakawa ni matukio ya kumnyanyasa kwa maana ya kiakili, vipigo, matusi ama lugha nyingine zozote zenye kudidimiza, kuchafua, kudhalili, lakini kumfanya mwingine ajione asiye na thamani na labda hastahiki ama kustahili. Matatizo haya yamekuwa yakikua sio tu katika jamii ya Kitanzania, Afrika, lakini pia katika dunia nzima. Katika matukio simulizi yangu ambako tunaongelea masuala yanayohusu kifikra, kijamii, kiuchumi, leo tuko na dada Agnes ambaye akiwa na umri wa miaka 20 aliingia katika mahusiano, akiwa na miaka 24 wakafunga ndoa, lakini ndani aliyekuwemo yakawemo, wakabarikiwa kupata watoto wawili, lakini atakuja na mengi ikiwemo matukio kadhaa ambayo yalipeleka hata kuhatarisha maisha yake kwa maana kwamba ya kiafya, kifikra, kijamii, kiuchumi. Kila Jumanne kupitia hapa hapa Simulizi na Sauti. Naitwa Matukio Amani la Afrika Nyande Mer Chuma. Kaa hapo hapo.
Kwa jina naitwa Agnes John, ni mkazi wa Tabora. Mimi katika simulizi yangu nilikuwa na toka mwaka 2015 nilikuwa na mume wangu, tumeishi naye kama vile miaka 7 vile ndani ya nyumba, tumezaa naye watoto wawili. Kilichokuja kutokea mimi na yeye kulikuwa kuna migogoro ya hapa na pale, hapa na pale, mara siku mbili nakwambia nenda nyumbani, siku mbili naenda nyumbani, siku mbili nakwambia rudi, siku mbili nenda nyumbani, siku mbili nakwambia rudi, umeona. Ikafikia hatua ikawa mwaka 2022 mwezi wa 4 tarehe 24 baada ya Pasaka kupita, mimi na yeye tulikuwa tuna ugomvi, na ugomvi wenyewe ukiangalia ulikuwa ni mdogo mdogo sana, yaani hauna kitu wala, yaani tuseme hauna kitu cha aina yoyote kile ambacho cha mpaka mtu kusemea kufikia hatua kumfanyaje, kumpiga mpaka kumuumiza. Kiukweli tumeishi naye, yaani nimeishi naye kwa makame nguvu tu, yani kwa nini? Kwa kusema kwa kujilazimisha. Nimeishi naye sana sana, yaani tulikuwa tukienda nyumbani kwa wazazi wangu mimi wanamsuluhisha, anaisha, narudi nyumbani kwa wazazi wangu. Yaani mara nyingi tulikuwa kesi naenda kuamulia kwa wazazi. Nilipofika kule kwa wazazi, tumeongea sana mpaka baba ikafikia hatua akasema, sasa mwanangu imeshindikana, natakiwa urudi wapi? Nyumbani. Kinachotakiwa wewe watoto kama watoto mwachie watoto wake urudi nyumbani. Basi mimi nimepuuza, nimepuuza, nimepuuza. Akawa ndugu akija, mtu anakuwa kanuna, mara ndani chakula, hela chakula hatoi, hela matumizi hatoi. Nikawa mimi nahangaika hivyo hivyo, mara naenda kukopa kwa watu, dukani naenda kukopa, watu wanakuja kula, ndugu zangu wanakula, hivyo hivyo katika maisha yangu. Basi ikafikia hatua alivyoniambia ondoka, nenda kwenu. Nikamwambia hivi, mimi kuondoka siondoki, chochote kile wewe nifanyie, mimi kuondoka siondoki. Taondokaje? Kama vipi nipeleke? Jibu ananiambiaje, nani akupeleke? Aliyokuleta nani? Wewe mwenyewe si umejileta, nenda mwenyewe, mimi sikupeleki. Basi mimi nikawa nimepuuzia hivyo hivyo mpaka ikapita wiki. Nilikuwa pale kulikuwa kuna wageni. Sasa nikasema mambo yatakuwa ya aibu, taondokaje na wageni wapo? Basi mimi nikawa nimefanyaje? Nikawa nimepuuzia tu hivyo hivyo. Mara nifukuze ndani, ananiambia toka kalale popote unapojua wewe, mara nifungie milango, mimi nalala nje, mara aniambie kwa kwamba nikienda misibani kwa majirani, nikija kurudi ananifungia milango kwa nje, nampigia hodi, nampigia hodi, afungui. Umeona? Kwa ndo tukaenda hivyo, tukaenda hivyo, siku ilipofika ilikuwa tarehe 24, ilikuwa siku ya Jumapili. Mimi niko pale nyumbani. Ilikuwa asubuhi, nikasema ngoja niende nikafanyaje, nikafue. Muda huo kaisha nikusanyana vitu vyangu vyote. Ananiambia utoke nyumbani kwangu, watoto wangu naomba uniachie.
Basi mimi nikasema sitaondoka. Basi ikafikaga siku ya Jumapili, kwa sababu kutokana na ule mvurugano mimi sikulala pale nyumbani. Nilienda kulala kwa shemeji yangu ndani ya siku mbili. Nilienda kulala kwa shemeji yangu. Siku ya Jumapili ilipofika, yeye kwenda kanisani, akawa yupo pale nyumbani, akamwambia kuna dada nilikuwa naishi naye. Yule dada alikuwa na mume wake. Akamwambia hivi, mwambie shoga yako akirudi hapa, aidha nimuue, aidha nimvunje ngeo. Na ni kweli kabisa. Mimi nimerudi pale nyumbani, kafunga mlango kaondoka. Mimi nikamwambia hivi watoto, kamwambieni baba yenu nahitaji mwambie aniletee funguo. Kweli akamfuata, akaja kwa saa 2 asubuhi. Nikafika pale, mimi akafungua mlango vizuri, naingia nichukue nguo zangu, kafunga mlango, kaanza kunipiga. Huku mkanda wake mwenyewe akinipiga, huku kanishikia kisu akiniambia mimi nataka nikuue leo mwanamke. Nakuua leo mwanamke. Huku akinipiga, yani kuna upenyo mdogo sana, ni chumbani kwangu. Yani kuna upenyo mdogo sana, yani ilikuwa ni padogodogo sana, sio pakubwa. Huku akinipiga, akiniambia leo nataka nikuue, nataka nikuue, aidha nikuvunje ngeo, wazazi wako ili wanijue kwa kwamba mimi ni nani. Na kweli alinipiga sana sana sana. Hatimaye ikafika nyumbani, yani akanipiga, akanifukuza, akanyang'anya vitu vyote, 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 vyote. Mimi nikaenda nyumbani, nikaenda kwa wazazi. Nikiwa niko nimepigwa sana, kwa mwili wangu umevimba. Yaani moyo wangu niliumia sana. Kanipiga, kaniumiza, mgongoni kote nimevimba. Niko peku, nina nguo moja. Nilikuwa nimevaa gauni moja na skin tight zile, basi na chupi moja tu ndizo nilizoondoka nazo kwenda nyumbani. Nilifika nyumbani nililia sana, niliumia sana katika maisha yangu. Nikakaa pale nyumbani ndani ya mwezi mzima. Nikapata dharura kwenda ya kuja Dar. Nilipokuja, kabla ya kuja huku Dar, nilikuwa pale mjini Tabora kati. Baada ya kuja huku, kabla ya kuja huku yani, yeye alivyosikia nakuja Dar, akaenda nyumbani kuwaulizia ndugu zangu. Vipi dada yenu yuko wapi? Kaondoka. Ameenda wapi? Ameenda Dar. Nani kwa ruhusa ya nani? Sisi hatujui. Yeye ameondoka tu. Ah, sawa. Basi akarudi nyumbani akampigia simu baba. Kwa kuwa mtoto wako umeamua kumtorosha aondoke, wewe mimi sasa niseme hivi, naoa mwanamke, sitaki aje anipigie fujo. Baba akamwambia hivi, itakuwa ni vizuri umefanya la maana ili mwanangu msaidie kufanyaje kulea hao watoto, kwa sababu kama kukuvumilia tumekuvumilia sana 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 mpaka imefikia hatua imeshindikana. Umeniletea na mtoto wangu umenipiga, babangu kwa anahangaika, mamangu anahangaika, alikuwa anang'andua yani walikuwa wanang'andua mkono, yani wananilisha mimi kwa kijiko. Sili ugali mpaka siku 3 mpaka siku 4, sili chakula, huku nimevimba, mama ananikanda maji, baba ananunulia dawa ananiletea nyumbani. Basi ilipofikia hivyo, basi mimi nikawa nipo pale Tabora mjini. Kabla sijaondoka, yeye alipopiga simu, wamekaa kama vile siku 2, baba akaja akaniambia hivi, nitakuwa urudi kwanza nyumbani mara moja, kuna kesi. Kesi gani? Mume wako kanishtaki mimi mahakamani kwa kwamba nimekutorosha, wewe nitakuwa uje nyumbani. Akasema sawa. Basi mimi nikaenda siku hiyo. Kweli baraza, mimi nikajua kama ni utani. Kumbe baraza na nzengo wamekaa pale, watu wamenisubiri. Basi kilichosemekana kwamba mimi babangu mzazi amenitorosha. Kasema babangu mzazi amenitorosha mimi. Sawa. Basi mimi nikaenda paka pale nikawakuta ndugu zangu paka na majirani, mwenyekiti, wajumbe na mabalozi wako pale wananisubiri. Basi nikafika pale, kiukweli tena mimi nilifika pale nikamwambia kabisa ukweli. Nikamwambia jamani, huyu mwanaume tumeishi naye sana na nimemvumilia sana. Ilikuwa hali ngumu, tunahangaika. Ilifikia hatua mpaka naenda kula kwa wakwe. Mimi nilikuwa na mimba tumbo kubwa, naenda kupika chakula pale, mara wako wanitukane, mara nyanyase, mara baba mkwe wangu mimi aniambie kwa kwamba mimi namloga mtoto wake. Umeona mambo mengi tu yalisemekana pale, mpaka kuna bibi mmoja akaenda anamfuata. Anamwambia wewe umeamua kumpa dawa binti ili kusudi amshikilie mtoto wangu, si ndio? Hizo dawa zenu zitadunda tu mwisho wake.
Basi yule bibi ananifuata. Yule bibi alikuwa kama vile ni mshauri tu wa ndoa. Bibi akawa ananifuata pale ananiambia, bwana, kuna moja mbili tatu. Nikamwambia hivi bibi, mimi kama nashiriki mapenzi ya dawa, Mungu ndo anajua, lakini kama sishiriki, Mwenyezi Mungu yote anajua. Akasema sawa. Kwa hilo halina shida dada, sijui. Nikasema hapa. Mimi nikaondoka pale nyumbani. Nilipofika pale kweli nilikataa mbele za wazee. Wazee wakasema hichi kikao kinatakiwa kitendeke kifamilia. Nikamwambia jamani, mimi msimamo wangu uko pale pale. Kiukweli nimevumilia sana. Matukio mengi sana yamenikuta, maana naletewa mizigo nyumbani, nimeenda kusalimia wagonjwa siku mbili, nakuja naletewa mizigo nyumbani pale kwa wazazi. Maana siku mbili mke wangu rudi ameisha, hilo nilikuwa ni hasira tu sijui nini. Basi tunarudi maisha yanaendelea. Hivyo hivyo ilikuwa hivyo hivyo. Kafika hata mpaka nguo zangu baadhi akachoma moto, picha zangu akachoma moto. Yaani vitu vyote akachoma moto, vitambulisho vya NIDA, vitambulisho vya nini hivi vya uraia, mpiga kura, vyote akachoma moto, vyeti vyangu vya kuzaliwa vyote akachoma moto. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo, mimi naishi naye hivyo. Basi kafikia hatua mimi nikamwambia wazazi, mimi kwa kweli nimechoka sasa hivi. Kwa kweli wangu iliniuma sana sana sana. Kwanza niliacha mtoto bado mdogo. Mtoto alikuwa na mwaka mmoja na miezi 7. Lakini niliamua, nilivuta moyo nikasema basi kwa kweli ndio imebidi kaamua yeye. Basi mimi naondoka, itakavyokuwa na iwe. Yeye kama watoto atalea, kama itashindikana basi atapeleka popote pale. Baba mimi nishapisha mikononi mwake, na alikuwa ananitishia sio mara moja sio mara mbili kuniua. Ni kila siku ananiambia, kuna siku mpaka akanishikia kisu kaniwekea hapa. Ananiambia nitakuua wewe mwanamke. Naomba utoke ndani kwangu. Na kweli nilikuwa nikitoka ndani, nikienda nyumbani, yeye kwa hasira zinamshuka, anza kurudi, mke wangu rudi nyumbani ameisha, rudi nyumbani ameisha. Basi ndo kama hivyo. Kwa hiyo mimi ndo simulizi yangu ndo kama hii hapo. Maisha yangu niliyopitia ndo kama hayo. Nimehangaika sana, nimelala njaa sana kwa pale nyumbani, kwa na mimba mpaka siku 3 siku 4. Yeye anaenda kula vibandani, nikiugua hanijali, mpaka tugombane ndo ananipa hela kwenda hospitali. Ndo kama hivyo maisha yangu yalikuwa hivyo.
Agnes, kwanza pole kwa masahibu ambayo umetuelezea amekupata kwa miaka yote ambayo umekuwa ukiishi na mwenza wako ambaye Mungu aliwabariki na mkapata watoto wawili. Nataka kufahamu mlikutana wapi?
Mimi na yeye tulikutana naye kwa dada yake, alikuja kule kijijini kwetu. Alikuja kwa dada yake, alikuja kwa dada yake tukafuatana mimi na yeye. Basi tukaenda nyumbani, tukaenda kuanza kuishi. Ndio hivyo.
Wakati mnakutana ulikuwa umeshachunguza kumfahamu na yeye alikuwa amekufahamu kwa maana ya kitabia, mienendo, lakini pia familia zenu?
Hapana, kwa sijamchunguza.
Ulipokwenda nyumbani na kusema kwamba umepata mchumba, nini ulikuwa mwitikio wa wazazi wako?
Wazazi wangu wakasema ni jambo jema, wanatakia maisha mkaishi vizuri, kila kinachotakiwa mrudi kuja kujitambulisha vizuri nyumbani.
Hakuna ambaye labda alitaka kufahamu zaidi kuhusu familia yake, kama mmefahamiana kwa muda kidogo kwa maana ya kitabia, lakini maelewano kati yenu wawili?
Hapana, hamna mtu aliyekuwa anataka kufahamu.
Na ilichukua muda gani tangu mkutane mpaka kufunga ndoa?
Tulikaa miaka 4, kama 4 ndio, 4.
Kabla ya kufunga ndoa. Kwa hiyo ulikutana naye ukiwa kama na miaka 20 hivi.
Yeye.
Wewe ukiwa kama na miaka 20.
Ndio.
Na yeye alikuwa kama ana umri gani?
Miaka 30.
Kwa hiyo alikuwa tayari ni mtu mzima. Wakati unakutana naye alikuwa tayari kabla yako alikuwa na mahusiano ama ameoa kabla?
Hapana.
Alikuwa hajaoa.
Ndio.
Baada ya kuanza kuishi naye ilichukua muda gani kuanza kugundua tabia zake za unyanyasaji kama ni kweli haya uliyotuelezea?
Mimi nimekaa naye kama vile miezi kadhaa tu. Baada tulipokuwa pale nyumbani kwao pale tumekaa, mara alikuwa ni mwingi wa kuziwa chakula, mpaka wazazi wake wakawa wananiambia huyu ni wa hivi hivi, huyu ni wa hivi hivi, mzoee tu hivyo hivyo, umeona. Kwa hiyo ndio hivyo tulikuwa tunaishi naye tu hivyo hivyo. Basi na mimi nikawa naishi kigumu, nasema mimi ni mwanamke natakiwa nijikaze. Umeona, basi ndio kama hivyo.
Kwa hiyo binafsi ulikuwa umempenda na yeye alikupenda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inaonekana ni tabia ambayo labda alikuwa amekuwa nazo tangia akiwa mtoto.
Ndio.
Baada ya muda gani ulipata ujauzito wako wa kwanza?
Mimi baada ya mwaka mmoja nilipata ujauzito mwezi wa 11 mwaka 2016.
Wakati anakupiga wakati huo ukiwa mjamzito, ulikuwa unahudhuria kliniki?
Ndio.
Waliwahi kugundua kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho si sawa na kingeweza kuhatarishi katika afya ya mtoto?
Hapana.
Uliwahi kumwambia mtu yoyote kwamba mume wako alikuwa anakunyanyasa kijinsia?
Niliwahi kumwambia baba yake mzazi.
Nini ulikuwa majibu yao kama wazazi?
Majibu yake ananiambia angalia wewe utakuwa na mwezi mchanga.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba inawezekana alikuwa labda ana msongo wa mawazo ama kitu kingine ambacho kilikuwa kinamsumbua akilini kwake.
Hapana. Yaani hakuna kitu chochote kinamsumbua akilini kwake. Yaani ilikuwa tu kwa jinsi, yaani ni kawaida yake.
Ulipopigwa mpaka unasema ilikuwa imehatarisha maisha yako katika moja ya siku ambayo alikupiga.
Yaani kanipiga kama vile ni mara mbili. Nilikuwa nimejifungua mtoto ambaye mwenye miaka 5, alinipiga sana, nilivimba uso sana sana sana. Mpaka siku 3 siku 4 sili. Yaani nikawa nikiweka hichi chakula hivi mwili wangu, yaani tuseme pote panauma, taa zote zinauma. Mpaka sasa hivi bado kuna baadhi panauma.
Wakati umepigwa kiasi hicho na ukiwa na mtoto mdogo, ulienda katika mamlaka?
Nilienda kwa baba yake mzazi, baba yake mzazi hakufanya chochote kile. Basi mimi nikawa tumekaa nyumbani, nikawa nimesahau.
Na vipi kuhusu matibabu?
Matibabu yeye mwenyewe ndo alihangaika, alivyoona hali hiyo imezidi, nikamwambia hivi kama ni hivyo basi niue tu ili niweze mimi nisifanyie nisiishi duniani, niue tu nimalizie. Basi.
Na ulipoenda kupata matibabu ulisema kwa sababu gani ulikuwa umeumia?
Alichoniambia yeye, nenda kawaambie nilianguka.
Na wenyewe wakaridhika?
Ndio. Nikasema la tunaongea ni uongo.
Wakati haya yote yanatokea na baada ya kubarikiwa kupata mtoto wa pili, wakati haya yanatokea kwa maana labda ya kupigwa na kunyanyaswa huku na kule, watoto walikuwa wakishuhudia?
Ndio, watoto walishuhudia. Na mara mpaka mwisho nafika napigwa, watoto walitoka wakaenda nyumba jirani kule, ilikuwa asubuhi.
Na kuuliza haya kwa sababu kuna swala kubwa ambalo kijamii lazima tulifikirie na kulitafutia ufumbuzi, kwa sababu iwapo watoto wanashuhudia mapigano, kutokuelewana na manyanyaso ya wazazi wao tangia wakiwa wadogo, ina maana moja kwa moja inawaathiri katika makuzi yao, lakini pia mfumo wao mzima wa kufikiri na kiakili.
Ndio.
Kwa maana kwamba yale ambayo wanayaona si kitu chema na si chenye kuwajenga katika akili zao.
Ndio.
Uliwahi kuchukua hatua zozote za kwenda labda ustawi wa jamii ama katika mabaraza ya usuluhishi, kwa maana kwamba ya kutafuta suluhu na kutafuta njia ya utatuzi ya swala zima mliokuwa mnapitia katika ndoa yenu?
Hapana.
Siku uliyoamua kwamba hapana, nilipofika imetosha, nini ilikuwa hisia zako kuhusu watoto wako?
Niliamua kuondoka, nilienda nyumbani. Ni kweli nilipofika nyumbani niliumia sana, nilihangaika sana. Wazazi wangu wakawa wananiambia wewe piga moyo konde, sasa utafanyaje? Basi ndio hivyo, nikawa kweli navumilia, nikawa nikikaa changanyikani na watoto pale nyumbani kwa sababu wengi wengi, angalau kidogo at least mawazo yanakuwa yanaondoka. Ila sometimes nikikaa peke yangu roho yangu inaniuma, roho yangu inaniuma, nabaki na kushikwa na uchungu nalia. Basi nikawa.
Pole sana. Iwapo watoto wako wanakutizama sasa hivi, umeniambia mmoja atakuwa na miaka takriban 5 na mwingine ana 2 na miezi 7 kama sijakosea.
Ndio.
Una nini la kuwaambia kama mama?
Kwa kweli mimi watoto wangu nawapenda sana. Ila nachoombea Mungu awakuze salama, waweze kuishi na maisha mazuri katika maisha yao. Naombea Mungu usiku na mchana, nawapenda sana watoto wangu. Sikutegemea kuwaacha.
Iwapo unajiuliza kichwani, kwa nini mama hakuondoka na sisi? Kwa nini mama alituacha? Una nini la kuambia?
Wasihuzunike, wasisikitike. Mungu ndio mweza wa yote, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Na Mungu ndo anatoa. Kama mimi ni mama yao kabisa, na naamini ipo siku nitakuwa nitaishi nao. Lakini kama baba yao anaamua kunidhulumu, sawa, yote ni maisha. Kwa sababu kanidhulumu vitu vingi, kwanza kupitia mavazi, nimezalilika sana.
Hatimaye na watoto. Ndio kama hivyo, moyo wangu unaniuma sana.
Pole. Umeshawahi kuchukua hatua zozote kujaribu kupata watoto wako ama hata kuona jinsi gani mnaweza kuwalea nyinyi wawili kama wazazi?
Nimejaribu, akaniambia watoto sahau, hao sio watoto wako. Kwani wanakuhusu wewe? Hao sio watoto wako, hawakuhusu. Wewe fuata maisha yako, tafuta maisha yako. Kama utajua kama kuna watoto huku, watengenezee maisha vizuri, watakuja wapakute pazuri.
Umeshajaribu kufuata hatua za kisheria na njia za kimamlaka kwa maana kwamba kupata haki kama mzazi wa kike kwa watoto wako?
Hapana, sijafanya chochote.
Kwa nini?
Sina jukumu lolote kwa sababu sina uwezo. Nikisema hata kama niende huko nadhani nitazungushwa sana. Yaani sikufanya chochote kile, hatua yoyote ile.
Agnes, hapa katika Matukio Simulizi Yangu tunaamini kila kitu kinaanzia katika fikra. Kama katika fikra zako unaamini nitazungushwa wakati hujaanza hata mchakato wenyewe, nafikiri kuna tatizo mahali, kwa sababu ile ni damu yako na wale ni watoto wako.
Ndio.
Lazima ufikirie wewe mwenyewe, hata ulipokuwa mdogo labda ungeachwa na wazazi wako, hali yako ingekuwaje? Kwa maana hiyo, wakati mwingine tusifikiri tu kwamba itakuwa hivi.
Hali yangu ingekuwa mbaya.
Hiyo ni haki yako ya msingi, lakini kubwa zaidi ni kuweza kuona wewe na mzazi mwenzako, kwa sababu wote ni wazazi kwa watoto wale wawili, kuweza kutafuta suluhu, sio ya kuishi, lakini labda ya kuweza kuona mnalea vipi watoto wenu, kwa maana kwamba ya makuzi yao, lakini pia kuhakikisha wako sawa kihisia, kifikra na kimakuzi. Nataka kufahamu, umezungumzia kwamba wazazi wako walikuambia zaidi ya mara moja kwamba uachane naye wakati ambapo umeanza kusema kwamba unanyanyasika.
Sawa.
Kipi kilikuwa kinakufanya wewe ukatae
Kwa sababu nikiangalia watoto bado wadogo na wengi sana kwa wananishauri, wewe usiondoke, usiondoke, kaa walee watoto. Angalia maisha sasa hivi jinsi yalivyo. Basi wanaanza wakaniambia, basi mimi nikaa nikisikiliza hivyo, basi nikasema sawa, haina shida. Basi ilipofikia hatua basi nikaamua kuchoka. Kweli hata watu hawakuamini, akasema ni kweli. Walikuwa watu wananiambia sisi tumeshawazoea nyie, mnaenda mnarudi, mnaenda mnarudi. Mpaka ilipofikia hatua sasa nimesema nimechoka. Kwanza watu hawakuamini, mpaka sasa hivi tunaenda kufunga mwaka.
tangia muachane?
Toka tumeachana mpaka watu walikuwa hawakuamini. Kwa naenda wiki mbili, siku mbili, narudi nyumbani, siku mbili narudi nyumbani. Ndio ikawa hivyo yani.
Ulizungumza kwamba alioa mke mwingine.
Kwa sasa hivi sijajua, ila hajawahi kuoa.
Kuna mahali ulizungumza kwamba aliwataarifu wazazi wako kwamba alikuwa anaoa na
Alitaka kuoa, alisema mimi naoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo mtoto wako asije akanifuata kitu chochote kile. Akasema sio mbaya, wewe oa tu, utakuwa vizuri, umemsaidia nani? Mtoto wangu kulea watoto.
kwa hiyo hakuoa.
Ndio.
Kwa nini wazazi wako Tabora wasikusaidie kwa maana kwamba ya kuwasiliana na wazazi wenzao ili kuweza kuona mustakabali wa watoto wenu wawili?
Baba yangu yule hana shida, isipokuwa baba mkwe ana shida sana.
Tatizo liko wapi?
Tatizo lipo kwa baba mkwe. Baba mkwe anahitaji yani kila mmoja ajishushe. Kila mmoja ajishushe. Yani babangu mimi mzazi ampigie simu, akimpigia simu kuna mdenge anamjibu mbovu. Yaani hawaelewani. Ndicho kipo changamoto iko kipo hapo.
Lakini kwa nini msijishushe kwa maana kwamba ya mustakabali wa damu yenu, ya maana watoto?
Baba alisema kwa kuwa mimi ni mzazi naumia na yule ni mzazi. Kama mtu atakuwa mwenye busara, mwenye akili timamu, akiona wale watoto wako pale mama yao haonekani, najua atafanyaje, atanitafuta. Lakini hakufanya chochote kile cha kumtafuta wala kumpigia simu.
Kwa sasa hivi unajishughulisha na nini?
Mimi niko na kazi za ndani.
Kazi za ndani. Na umeshawahi kutafuta mawasiliano na mzazi mwenzako kwa maana ya watoto?
Nilimpigia simu, hatimaye akaniambia watoto hawakuhusu, fanya maendeleo maisha yako. Tafuta kama ni mwanaume olewa, ila fanya maisha yako, watoto hawakuhusu, acha kama walivyo.
Iwapo watu wanakutizama na mamlaka husika zinakutizama kupitia hapa matukio simulizi yangu hapa Simulizi na Sauti, una kipi dukuduku gani ndani ya moyo wako?
Kwa kweli mimi ninachotaka kuambia Watanzania waliokuwa ndani ya maisha kuanzia mume mke, anatakiwa mtunze mke wako vizuri, anachotaka mpe, hata mke anatakiwa amheshimu mume wake. Chochote atakachomletea, iwe buku, iwe 500, iwe shilingi ngapi, anapokea. Kikweli mimi sikuwa na maisha ya haraka haraka. Alikuwa anapata 500, alikuwa anapata shilingi ngapi, 2000. Hivyo hivyo ikafikia leo mpaka tukawa tunalala hivyo hivyo na njaa. Hivyo hivyo nilikuwa navumilia katika maisha yangu. Kwa kweli kabisa ninachotaka kuwashauri Watanzania wenzangu, wenyewe waishi vizuri na waume zao, wawe vizuri, waheshimu waume zao. Hata wazazi wanapopata na shida, upande wa mwanamke anatakiwa awe pamoja na mwanamke. Mwanaume anapopata shida upande wa mwanaume, mwanamke anatakiwa ashikamane na mume wake waende kwenye matatizo. Aidha kama mwanaume ameshindwa, anamtuma mke wake. Kama mke wake ameshindwa, mwanaume anaenda. Ndio maisha yatakuwa yawe hivyo. Lakini mimi maisha yangu nilikuwa kama nimepata shida, Mungu alikuwa amki, nataka tugombane, ndio naenda kwenye matatizo. Matatizo mengine nilikuwa sihudhurii mpaka fika wazazi wangu akasema kuanzia leo tuwapigie simu, hata kama nikija kufa mimi sitawapigia simu. Kwa hiyo nimeamua kuishi maisha hayo. Basi ndivyo tulivyokuwa tunaishi hivyo katika maisha yetu.
Agnes, ulikuwa na kiburi katika ndoa yako?
Kiburi kwa kweli hapana. Wanasema hivi changamoto za pale na hapa tunaelezana, tunaambizana, bwana hapa nimekosea moja mitatu ndio. Na mimi napenda mwanaume tumekosea, nimekukosea au umenikosea. Na uniita bwana njoo moja mbili tatu hapa. Sawa tunamaliza.
Kwa sababu wanasema muongea peke mshindi hushinda. Hapa tunaongea na wewe. Kulikuwa na tatizo lolote kwa maana ya kitabia na mienendo yako ambayo labda ilikuwa inasababisha mwenza wako ama mme wako kuweza kukunyanyasa ama kuwa mkali kwako?
Tabia kama aina gani? Yaani kama vile dharau na mdharau.
Yoyote ile.
Kiukweli hapana, nilikuwa simdharau. Nilikuwa simdharau kabisa. Yeye ndio mara nyingi ndio alikuwa ananifanyia hivyo. Hata tukienda kwa wazazi nyumbani wanaongea, anasema basi ni mara nyingi kwa wazazi wananiambia sasa wewe yaani tutakiwa wewe jishushe tu. Yes, ndicho anachotaka, wewe jishushe tu. Na kweli mimi nilikuwa ndio hivyo. Atakachosema mimi niko tayari.
Iwapo anakutizama katika kipindi hiki, muda huu, una ujumbe gani kwake?
Ujumbe wangu mimi kwake namtakia maisha mema. Hata mwanamke atakayempata aishi naye vizuri, ila yale madhaifu aliyokuwa nayo kwangu, kwa hiyo mwanamke mwingine asiwe nayo tena.
Na ya kwako wewe?
Kama kuzila chakula, sijui kufanyia vituko kwa wageni wakija, asifanye tena. Yaani kinachotakiwa wageni wakija wapende kama ndugu zake, kama upande wa mke wake, kama upande wa nani, awapende vizuri tu na waheshimu vizuri, hawa ni ndugu. Basi.
Na yale ya kwako wewe ambayo hujatuambia.
Ya kwangu mimi. Mimi. Kiukweli hata mimi nasema kiukweli hata mimi nitakapopata mume, nitakapoishi popote pale, nitakuwa niwe na heshima, niwe na adabu, niwe na mawasiliano vizuri na watu naoishi nao. Basi.
Na iwapo anakutizama na kuona umetoka Tabora ukaja Dar es Salaam, umependeza, maisha yanasonga, nataka kurudisha majeshi, una ujumbe gani?
Hapana. Hapana, kwa kweli kurudisha majeshi mimi na yeye hiyo hakuna.
Kwa nini?
Sitaki, sitaki, sitaki.
Wakati ni mzazi mwenzako
Hapana, simtaki.
na watoto,
Watoto sio mbaya, watoto nitalea, nitaenda kuwasalimia. Akinifukuza, akinipiga na makofi, akinipiga na mavyuma, akipiga na nini, sawa, mimi niko vizuri. Ila nilishamwambia kabisa kwa yote ulionitendea nimeshakusamehe, ila sitarudiana na wewe.
unaweza kumpa ujumbe wowote wa kuweza labda kuwapeleka watoto hata kwa babu na bibi yao ili muweze kuanza kuwa na mawasiliano.
Ujumbe wangu mimi ninachotaka kusema, yeye aende kama ana nia moja, anajua kwamba huyu nilikuwa na mwanamke. Yeye kama ana nia, ampigie simu baba yangu mzazi, aweze kumwambia moja mbili tatu, kama kumuomba msamaha amwambie, ili aweze watoto wakawa wanaenda kwa babu yao, wanaishi, wanacheza vizuri. Watoto hawakatai wazazi wangu. Hata leo kusema wachukua na wachukua. Isipokuwa yeye dharau zake ndio ilifanya kuwa hivyo.
Na una ujumbe gani kwa wazazi wa pande zote mbili?
Wazazi wangu ninachowaomba, ninachowasisitiza wazazi wangu kama wazazi wangu, kwanza wazazi wangu ninachoomba wasiwe na hasira, wasiwe na maneno ya kumtupia mtu neno baya.
Mungu anasema tusamehe. Na wazazi wake yeye, kwa sababu wengi wazazi wake wote wanakejeli. Kinachoomba dharau, kama dharau usimdharau, hata kama akiwa maskini usimdharau.
Kwa unahisi labda tofauti ya vipato kati ya familia hizo mbili ilikuwa ni mojawapo ya chagizo la kutokuelewana?
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Ndio maana umeamua kupambana ili uzichange,
Ndiyo. Kuchanga nachangia wazazi wangu kwa sababu wazazi wangu wenyewe ni maskini.
alafu mkapambane.
Kama nikienda kwa wazazi wangu na sisi tutakula. Kama kuvaa tunavaa. Nashukuru Mungu kwa sasa hivi na mavazi angalau kidogo. Haya yananikizi mahitaji yangu.
Lini utaenda Tabora ili kuhakikisha kwamba unaanzisha mahusiano na watoto wako wawili uliowaacha?
Mwezi wa 7. Mwezi wa 7.
Asante sana, tukutakie kila la heri katika maisha yako, lakini pia katika kutafuta njia na kufuata hatua zinazostahiki kimamlaka kuhakikisha kwamba uhusiano wako na watoto wako pamoja na mwenza wako kwa maana ya malezi ya watoto wenu wawili unakuwepo kwa maana ya kuhakikisha watoto wanakuwa sawa kihisia, kifikra, lakini pia kimakuzi.
Sawa, nashukuru.
Katika kitabu cha Matukio, mojawapo ya vitu ambavyo nimezungumzia kuhusu mahusiano. Ni suala mtambuka ambalo linahitaji wote wawili kwa maana ya wenza wa kike na wa kiume kuweza kutambuana, kusomana, lakini kubwa zaidi kukubaliana namna gani wanaweza kuishi pamoja na kuweka kando tofauti zao ili kuweza kuwa wazazi waliowema, hasa pale wanapobarikiwa kuweza kupata watoto ambao kwa kikubwa zaidi wanatuhitaji kwa maana ya makuzi yao kihisia, kifikra, lakini kwa namna gani wao wanaweza kuja kuwa raia wema wa Jamhuri ya Muungano ukaitwa Tanzania. Tumekuwa na dada Agnes ambaye ametuelezea takriban akiwa na miaka 20 aliingia katika mahusiano, akiwa na miaka 24 wakafunga ndoa, wakajaliwa watoto wawili, lakini wamepitia mengi kwa maana kwamba ya kutokuelewana, unyanyasaji wa kijinsia, vipigo ambavyo vilipelekea hata kuhatarisha maisha na mengine mengi ambayo yamekuwa yakifumbiwa macho, lakini pia kufichwa pale mmoja anapokuwa katika hali ya hatarishi kwa maana ya kuumia, anapoenda kutafuta matibabu na kutoa sababu nyingine ambazo huficha yale ambayo yapo nyuma ya pazia. Ni wakati mwafaka kwa jamii kuweza kutambua, kung'amua, lakini kukaa chini kudadavua na kuweza kutafuta suluhisho ili mahusiano yetu kama vijana na wengine wote yaweze kuwa katika sehemu salama na kuhakikisha kwamba familia bora kwa maana ya afya ya kiakili, kihisia, kimalezi, kifikra, lakini kubwa zaidi makuzi ya kila siku na yale ambayo wanayaona katika macho yao zaidi ya yale tunayowaambia kama wazazi. Naitwa Matukio Amani la Afrika Wanyande Mary Chuma. Mpaka wakati mwingine, tukutane matukioni.